Labda nijitambulishe, mimi ni mwenyekiti wa kamati maalum aliyounda Mheshimiwa Rais ya kufanya tathmini ya ugonjwa wa COVID-19 nchini. Naitwa Profesa Said Aboud kutoka Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Asante. Ningependa kuwapa fursa na wajumbe wenzangu pia wajitambulishe. Karibu, mkono wangu wa kushoto. Karibu. Yeah.
Mimi naitwa Adonis Bitegeko, ni mfamasia kutoka Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA.
Naitwa Daudi Msasi, ni mkurugenzi wa huduma za dawa na mfamasia mkuu wa serikali toka Wizara ya Afya.
Ninaitwa Profesa Muhammad Bakari Kambi kutoka Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili.
Naitwa Dr. Nyanda Elias Ntinginya, ni mtafiti taasisi ya utafiti wa magonjwa ya binadamu NIMR.
Ninaitwa Rodrick Kisenge, ni daktari wa watoto natoka MUHAS.
Karibu.
Ninaitwa Profesa Gerard Misinzo kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo.
Karibu.
Mimi naitwa Dr. Mabula Kasubi, natokea Hospitali ya Taifa Muhimbili.
Naitwa Dr. Ali Nyanga, ni meneja wa operation Wizara ya Afya.
Naitwa Dr. Dafrosa Lyimo, ni meneja mpango wa taifa wa chanjo Tanzania mstaafu.
Karibu.
Ninaitwa Ngwegwe Christopher Bulula, ninatoka Wizara ya Afya, ni meneja mpango wa taifa wa chanjo.
Profesa Gideon Kwesigabo kutoka Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, idara ya epidemiolojia.
Jina langu ni Dr. Stella Bitanyi, ni mtendaji mkuu wa Wakala ya Maabara ya Veterinari Tanzania.
Dr. Leonard Subi, mkurugenzi wa huduma za kinga, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Ndugu wanahabari, asanteni sana.
Nimemaliza.
Katibu.
Tanzania kuchanjwa ama Tanzania kuingia kwenye lockdown. Hayo ni miongoni mwa maswali ambayo unaweza kuwa unajiuliza ndugu mfuatiliaji wa Bill Media. Sasa ifahamike kwamba mapema baada ya kuapishwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan aligusia swala la COVID-19, janga ambalo limekuwa likisumbua sana watu duniani. Na huku mataifa ya Ulaya wengi wakiwa wanasafa. Ukiangalia pia India ni gonjwa ambalo ni janga mpaka hivi sasa, watu wengi wanapoteza maisha na vitu kama hivyo. Pia kwa upande wa majirani zetu Kenya, na wenyewe walikuwa wakiteseka hivyo hivyo, na walikuwa na lockdown ambayo imeachwa ama imeachiwa hivi karibuni. Sasa kipindi anaapishwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais John Joseph Pombe Magufuli, Mama Samia Suluhu Hassan aligusia swala la COVID-19 huku akisema ataunda tume ambayo itachunguza juu ya swala hilo na itakuja na ushauri, je, nini kifuatwe kulingana na sakata hili ambalo linasumbua dunia. Na ifahamike kwamba awali aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Joseph Pombe Magufuli, yeye alikuwa kidogo against na hili swala, na hicho kilipelekea kusiwe na lockdown nchini Tanzania tangu kuanza ama kuibuka kwa janga hili. Pia kusiwe na yale masharti ambayo yamekuwa yakiwekwa sana kama social distancing na vitu kama hivyo.
Ilipelekea kidogo tu mashule yakafungwa kwa takriban miezi mitatu na baadaye kufunguliwa na kuendelea na maisha kama kawaida, huku akitangazia umma wa Tanzania kwamba corona ni magonjwa kama magonjwa mengine, hivyo tunatakiwa tuishi nayo. Na alichokuja kushangaza dunia na ulimwengu kwa ujumla ni baada ya kuchukua sample na kupima kwa wanyama kama mbuzi, na pia alichukua sample kwa mapapai pia baada ya kufanya testi, na ikaja na ripoti kwamba vitu vyote hivyo au mbuzi pamoja na mapapai wote walikuwa COVID-19 positive, yani wote walikuwa na COVID-19. Hiyo ndiyo miongoni mwa sababu ambazo zilimfanya Rais Magufuli kutemana kabisa na swala hili ambalo dunia imekuwa ikisumbuka nalo, na hivyo kufanya Tanzania tukiwa tunaishi ama tukiishi kwa tahadhari tu, lakini sio kuconcentrate sana kwenye sakata hili. Sasa alipokuwa akiapishwa Mama Samia Suluhu Hassan alisema ataunda tume ambayo iliundwa na wataalamu mbalimbali kutoka idara mbalimbali za afya hapa nchini Tanzania, wakiwemo wataalamu kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili na pia wataalamu kutoka Chuo Kikuu cha Muhimbili, na pia wengine kutoka kule SUA Morogoro, na wengine kutoka Wizara ya Afya, na wengine kutoka ofisi za Mkemia Mkuu na sehemu nyingine mbalimbali. Hao wote wataalamu waliteuliwa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuchunguza nini kifanyike juu ya swala hili la COVID-19, ambapo yeye alifunguka kwamba hatuwezi kujitenga mbali na dunia ama hatuwezi kuwa tofauti na dunia, hivyo tunatakiwa tuchukue tahadhari na ufanyike uchunguzi juu ya sakata hili kama lipo linavyosemekana au la, tujue tunaishije. Sasa leo imetolewa ripoti ama imeletwa ripoti mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akiwa anajiandaa kuwapisha majaji ambao uteuzi wao ulifanyika last week. Hapa anaongelea majaji wa Mahakama Kuu pia na majaji wa Mahakama ya Rufani ambao walikuwa 7 na wa Mahakama Kuu wakiwa takriban 21. Sasa kabla ya kuapishwa, tume hiyo ambayo iliundwa na Mheshimiwa Rais ikajitambulisha na kuleta ripoti ambayo watu wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Hivyo kulingana na jinsi walivyokuwa wanaonekana watu moja kwa moja wakasema hapa kuna tahadhari, COVID-19 ipo. Sababu wote walionekana wakiwa wamevalia barakoa na staffs kama hizo, hivyo wakionekana wakijikinga kabisa na gonjwa hili la COVID-19, tofauti na kipindi alichokuwepo JPM ambapo alionekana kwenye hadhara. Of course hajawahi kuonekana akiwa amevalia barakoa, pia alionekana kwenye hadhara na alithubutu kuwasema hadharani wale waliokuwa wakivalia barakoa na staffs kama hizo, huku wakisema zaidi tuamini vya kwetu, na ikiwezekana tujifukize na staffs kama hizo. Sasa kamati hii ama tume hii ambayo iliundwa kwa ajili ya kuchunguza juu ya sakata hili imekuja na matokeo, na kilichopo ni kwamba tujiandae kwa ajili ya chanjo, ambapo habari iliyopo ni kwamba wamegundua kwamba kuna uhitaji wa chanjo, hivyo inatakiwa tuchanjwe kwa yule ambaye atakuwa anahitaji, huku watu wengi wakitoa maoni yao tofauti tofauti, wengine wakionekana wapo against na wengine wakisapoti kwamba sasa tunatakiwa tuende na dunia vile inavyoenda na hivyo tuwe na chanjo. Lakini hayo yote ni maoni na ni mawazo ya watu tofauti tofauti. Wewe una wazo gani juu ya sakata hili? Ama tusubiri kauli ya Mheshimiwa Rais baada ya kuchunguza kile kilichoandikwa ama ile ripoti ambayo imetolewa na tume ambayo iliundwa, kwa sababu yeye ndiye msemaji mkuu na ndiye atakaye announce kwamba nini kifanyike juu ya sakata hili la COVID-19 nchini Tanzania. Ni hayo kutoka Bill Media. Tutaendelea kuupdate kwa kile ambacho kitakuwa kinaendelea kujiri ndani ya ripoti hii, pia ndani ya